Wadau, iko noma mahali na leo imenipata. So at around 5:50 a.m. today morning I was driving on the Southern Bypass. Sasa mimi na ile kiherehere yangu ya kudrive fast, nikapita katochi kakanipiga hivi pa, nikajua nimepatikana. Wadau, wacha niwaonyeshe, hebu kama muona, unaangalia hiyo picha hiyo, hiyo ni picha NTSA wamenitumia. Unaona vile ni usiku? That was at 5:53 a.m. today morning. Ako kataa. NTSA wamenitumia message saa hii 5. Wameniambia I was speeding. Hebu kuja uangalishe hapa hivi. Location Southern Bypass. Speed limit 110. Vehicle speed 126. Umeona hiyo fine? Umeona hiyo fine? The government of Kenya has today charged me 10,000 shillings. Watu wangu, inaniuma. Yaani ni message imekuja mpaka nikaingia na wakaniambia ticket number ndio hiyo. Kennedy Bundi, your car registration was captured on Southern Bypass at 5:53 a.m. and 3 seconds. Na wakanitumia hapo link ya kulipa fine. Watu wangu, mi sipigi nduru, naweza piga nduru hapa niongezewe fine, sipigi nduru, lakini nawaambia jo, hizi barabara usispeed. 10,000 juu ya kupita 26 minus 10 ni 16. 16. So you can imagine kama nimepitisha na 16 imenicharge 10,000. Kama ningekuwa 140 ama 150 ama 160 ingenilipisha ngapi? Lakini NTSA naomba msamaha. Aki nisameheni hii tu. Nisameheni hii tu. Hiyo 10,000 ni pesa mingi. Ni mshahara yangu ya leo pekee. Mtu wangu, nisameheni hiyo. Hey, nisameheni. Hebu ingieni hapo kwa comment uniambie ndasamehewa aje ama ndalipaje. Alafu imeniambia for me to pay, important notice ya payment, eh? To complete this payment you must visit your nearest KCB branch or KCB agent. That basically means that siwezi lipa na simu, lazima niende huko hivyo. Wadau, NTSA, kama hii video imewafikia, nisameheni, sita speed tena, sita speed tena. Na hii video yangu naweka kwa online ndio ifundishe wengine wenye wako na tabia kama yangu. Nisameheni. Ah.